Dhaifu dhaifu, wao ndio wanaamini hivyo, kanzu dhaifu. Yani ukivaa tu kanzu za mafuta wanasema hapana, kuna namna iko haja. Labda hao unawaambiaje? Kwa sababu moja ya maongezi ambayo yanayozungumzwa ni mafanikio ya mashehe, baadhi ya mashehe hasa madai. Hilo unalizungumziaje shehe?
Huo ni uvivu wa fikra tu na fikra za kichawi chawi hizo. Mtu mwenye fikra za sawasawa hawezi kudhania hivyo, kwa sababu riziki anayetoa ni Allah, na ina maana kwa sababu shekhe ndio usipewe riziki na Allah, basi itakuwa mtihani huo. Afahamu yeye hajui kama kulikuwa na maswahaba kabisa wa Mtume na walikuwa matajiri wakubwa sana, kina Abdurrahman bin Auf, tajiri yule. Abdurrahman bin Auf tajiri, anamkubali Mtume Maka, tajiri mkubwa yeye, mwekezaji hasa al-istithmar, yule alikuwa mtu sio wa kawaida, na yule asili yake Rum huko, sahaba yule Abdurrahman bin Auf alikuwa tajiri. Na alivyohama Maka Mtume kwenda zake Madina, wanaambiwa wanaomfuata Muhammadi wamfate, lakini kila kitu chao mali waliozichuma hapa waziachia hapa hapa. Unajua Waarabu walikuwa sio mchezo, washenzi kweli kweli wa zamani. Al-Arabu ashaddu min al-kufr wan-nifaq, walikuwa sio mchezo. Sasa Abdurrahman aliacha mali yote, akaona mimi bora Mtume kuliko hii mali. Akaondoka maskini pale, hana kitu. Wamefika Madina, unajua tena watu wa Madina walivyokuwa, walivyowapokea Muhajirin na Ansar, habari zake zinajulikana. Yeye akaambiwa unataka nini? Akasema nipeni kidogo tu kamtaji hivi nikafanye kazi. Kishazoea kufanya kazi, akapewa kitu kidogo. Anaenda sokoni asubuhi, anarudi jioni, kile alichopewa anarudi nacho mara 4 zaidi kuliko kile. Mwisho akawa tajiri mkubwa tena pale Madina. Mungu ashamnyoshea. Sahaba wa Mtume anafanya kazi ya Allah lakini tajiri. Na akawa yeye peke yake ndo analeta mali Maka nzima, Madina nzima. Alafu wafanya biashara wote wadogo wadogo wa nchi za karibu, miji ya karibu, wote wanakwenda kununua kwake yeye. Yeye ndo analeta biashara kubwa. Tajiri. Sasa kwa sababu tena kamfuata Mtume ndo awe maskini?
Ukiwa tajiri ni bida. Ukionyesha magari yako ni bida. Ukionyesha nini mitandaoni cha unachomiliki ni bida. Comment ziko nyingi sana. Bida shekhe, nini hiyo?
Amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sema labda kwa kukimbia hasad. Unajua mtu mwingine anaweza akasema, mashehe kwa nini una mali? Unaelewa? Kwa njia nzuri tu anataka kujua hii mali kaipata wapi. Lakini kuna wengi sana wanauliza haya masuala, wanakuwa wana hasadi zimejaa, wanahisi kama ile mali hufanani nayo, kama Mungu kakosea kukuletea. Na ndo hapo yanapotengenezwa majungu mengi, mashehe matapeli, mashehe wizi, mashehe kadha, maneno mengi yanasemwa. Leo angalia mfano mimi alhamdulillah nimeanza da'wa zamani sana, na umri wangu sasa hivi miaka 47, mimi sio mdogo. Umeona? Na nimezunguka dunia, manake nusu ya dunia ishazunguka. Si Marekani, sehemu za Marekani ishazunguka majimbo mengi.
Kote ni dawa.
Dawa tu na umaarufu wangu na watu niliokuwa nao huko. Mimi nina basic kila pahali mashallah ya watu. Pale Indianapolis pale nina watu wangu wengi. Ukija Chicago, Detroit huku nina watu wangu wengi. Ukija zako Philadelphia pale mpaka Delaware kule hapo hapo na watu wangu. Ukija New York City pale penyewe pale JFK, ukija uwanja kote pale nina watu wangu.
Rasilimali watu.
New Jersey na watu wangu. Umeelewa vizuri? Ukija zako mpaka huku Washington DC mimi nina watu. Mashallah, ukienda hiyo Amerika, ukienda Washington Seattle ni mbali kutoka Washington DC kwenda Seattle. Mbali, lakini na watu wangu huko. Ukitoka huko ukija California pale San Francisco na watu wangu. Ukija Oakland pale kwa wajanja na watu wangu. Ukienda mashallah, yani Marekani imezunguka majimbo mengi kidawa. Kentucky huku nishakuja, Ohio huku nishakuja na kila lakini ni dawa na vile vile kuwasaidia watu kwa dua, kwa sababu watu wamegundua nina kitu na wanaomba kile kitu ili wao wapate kuwasaidia. Sasa watu wote hawa, hii ni Amerika tu. Bado mimi ninazungumza na huko Uingereza, Canada, ukija ulimwengu mzima, alhamdulillah, Ujerumani.
Hujataja huko Uarabuni huko.
Mimi napokea simu za Ujerumani labda kwa siku simu 20 30. Napokea Uingereza simu labda 300 400 kila siku.
Napokea simu za Marekani, subhanallah, hazina idadi. Arabuni kwangu, yani Arabuni hii huku ukija Oman usiseme, Oman mimi na nusu raia, maana ukishakuwa sehemu una mpaka ikama maalum unatambulika, basi ni nusu raia. Alafu ukija zako Dubai na media yote ile alhamdulillah, na watu Qatar kote shakwenda na kwenda sana, Kuwait na watu na nakwenda sana na sehemu nyingi sana alhamdulillah, na sikurupuki kwenda. Nikienda sehemu basi ujue naenda kwa sababu. Siwezi kusafiri tu hivi hivi, na kusafiri kwa sababu. Sababu mimi ni mtu maarufu, siwezi kujua anayeniita ni nani, amekusudia nini kwangu. Kwa sababu sisi tunakuwa tuna maadui sana, wa kishetani, wa kichawi na mahasidi. Ndio hao wanaopiga vita kwenye mitandao, wengine wengi hasidi tu, hamna kitu kingine. Kwa nini apewe? Sasa Allah anatoa riziki kwa njia hiyo. Mimi nikisema umma ulioko duniani wote wanaonijua na wanaonipenda, maana ukichukiwa pia wanaokupenda wapo. Nikiwaambia tu jamani, mathalan katika magrupu yangu nilokuwa nayo, hebu nina shida fulani, naomba mnichangie shilingi 10,000 10,000 ya Tanzania. Umefahamu? Siku tu ni sijawahi kusema wala sitaki kusema.
Lakini kwa mfano ndio unasema
Nakupa mfano, niseme tu nahitaji 10,000 kwa watu wanaonipenda, ukianzia hapa Zanzibar, ukija bara, ukienda Kenya, Kisumu, Kitui, Kakamega, Machakos, kote huko mimi najulikana. Na walillahi alhamdu Uganda na nchi zote za jirani hapa na nje. Wakisema sasa tunamtumia huyu shilingi 10,000, basi ujue ni bilioni 10 hizo. Kwa wingi wa watu, yani bilioni 10.
bilioni.
Nakwambia wallahi.
Hao ni watu ambao kwa siku, sio yani sio kwa wiki, sio kwa mwezi, kwa siku.
Naam, nikiamua kufanya hivyo. Kwa hiyo huwezi ukanijaji riziki yako unaipata katika njia gani. Huo utakuwa ni uchawi, kwa sababu riziki anayetoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila tu tunachunga mipaka na tunatizama riziki zetu tunazozipata, je, ya halali au ya haramu? Kama ya haramu unajiepusha nayo, ya halali unachukua. Na hii ya halali mimi na Mola wangu ndo tunajua hii ni halali ama ni haramu, kwa sababu mimi mtu unajua, bali insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Wewe unaweza ukaniambia riziki yako shekhe ya haramu. Ushasema ikiwa ni ya halali, wewe una jukumu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kutoa ushuhuda uliokuwa sivyo. Tumeelewana vizuri? Angalia, nina jina kubwa inanisababishia matatizo hili jina la Sheikh Salum Mardhia, mpaka kuna baadhi ya watu wanachukua clip za hizi mahojiano haya. Kuna mahojiano nilifanya na Salama Jabir, nilifanya sasa kuna watu wamekata yale mahojiano yangu, alafu mtu anaweka namba zake za simu, alafu anasema mimi ndo Sheikh Maridhia. Alafu wakishakuweka namba zao nyingi, mmoja namba yake inaishia 40 mwisho, mwingine inaishia 32, wala sio namba zangu, wala si wajuu ya watu. Na mtu anaendeshwa akijua anazungumza na Maridhia, hataki hata muonane huyo Maridhia, huyo feki. Alafu anakwambia tuma pesa, watu wanatuma mapesa yao kwa huyo mtu. Halafu anawatumia clip hiyo hiyo moja kwamba sasa hivi tuko kwenye dua tunachinja. Maana hiyo clip hiyo ya kuchinja washatumia watu milioni hiyo hiyo moja. Watu walivyokuwa makhabithi na hawaogopi haramu. Unaona, wanatumia majina yetu kujinufaisha. Sasa kuna mtu ana matatizo, akishakuona namba pale, kasikia Maridhia anazungumza, anapiga ile simu, hana akili ile sauti, mbona iko tofauti? Wala hasemi ngoja nikupige video call nikuone. Maana hawataki, hauwezi kukubali hata siku moja. Anakwambia kwa sasa hivi usinipige video call, au sasa hivi wasaidizi wangu, yani wanababaisha. Sasa mtu anaingia kingi, anatoa pesa, kisha kutona, huyu ndiye Maridhia, lakini ngoja nitafute na Maridhia wa ukweli. Ananitafuta sasa kwenye namba yangu ya ukweli ambayo inaishia 19. Sina namba nyingine mie, namba yangu ni moja tu, inaishia 19.
Sheikh, unaposema inaisha 19, usije nao wakatengeneza mwisho wa 19.
Sasa namba yangu ni 0658 39 99 19.
Unampata Maridhia mwenyewe.
Mwenyewe hiyo hiyo. Kama ukisema Maridhia hii namba mimi umeniibia pesa kwa namba hii, basi itakuwa kweli mimi mwizi, nimeiba kwa namba hiyo. Lakini sina namba nyingine. Hizo nyingine ni feki, wanatengeneza, wanaibia watu. Kila siku napokea kesi hizo, alafu mtu baadaye ndo anakuja kupata namba yangu ya ukweli. Sababu namba yangu iko kwenye TikTok yangu, account yangu ya TikTok ipo. Mimi kwenye Instagram sina account kubwa ambayo ya kuna, mimi niko TikTok sana na kwenye YouTube Na kwenye baadhi ya vyombo kama hivi vikubwa vizuri ambavyo ndio ambavyo tunazungumza. Sasa nakupa mfano wa watu maarufu jinsi tunavyopata mashakil, alafu watu wanaweza ukasema ukapita pala, kanitapeli yule. Wallahi mtu anaweza akasema na hana makosa yule, kwa sababu anajua kwamba alikupa wewe pesa, lakini akija akijua ukweli baada ya siye maskini, sikumpa Sheikh Mardhia. Umefahamu eh? Kuna mtu mmoja alikuwa kanambia, alipigwa simu siku hiyo, salamu alaykum.